Jambo la tatu ambalo Muislamu atakiwa awe hivyo ndani ya Ramadhan ni jambo linaloitwa kutosikiliza nyimbo. Kutosikiliza nyimbo ndani ya mwezi wa Ramadhan, kutosikiliza nyimbo. Tumekatazwa kusikiliza nyimbo ndani ya Ramadhan. Hizi nyimbo hizi zilizoenea ambazo zafundisha uzinifu, zafundisha uchafu, zafundisha urongo, zafundisha dhulma, zafundisha kibri, zafundisha jeuri, zafundisha khiana, zafundisha kuvunja heshima, zafundisha mpaka kumvunjia heshima mtu wako wa karibu, zahimiza uzinifu, zahimiza watu wake watoke kwenye ndoa zao, waume wende uovu mtupu. Ni haramu kusikiza hizi nyimbo na nyinginezo, ni haramu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haramu wake hauanzii Ramadhani, kila wakati, lakini Ramadhani ndio ni haramu kabisa. Nyimbo hazifai, nyimbo ni haramu, nyimbo zapoteza. Hawa watoto wetu hawa, namna walivyohifadhi maneno ya kwenye zile nyimbo, lao wangelikuwa wamehifadhi Qur'ani kwa namna hiyo, wakitembea waziimba aya za Mwenyezi Mungu kama wanavyoimba zile nyimbo, wallahi tungelikuwa mbali sana. Mimi siku moja niko nyumbani kwangu, nje kukaa kwa pita mtoto mdogo, bado maneno kuzungumza hajaanza kuzungumza vizuri, nakumbuka maneno alikuwa akiyasema, mpaka nikafungua dirisha kumwangalia huyu mtoto ametoa wapi haya? Mtoto yatembea yasema na yuaimba kwa sauti fulani ya hayo maneno, yasema naomba uniroge, naomba uniroge, naomba uniroge. Yuakariri, yuaomba afanywe nini yeye? Arogwe. Haya, ukirogwa wewe utaweza kurogwa? Naomba uniroge. So yuakariri basi, yuatembea, yuenda zake dukani, yuarudi huku bado yuomba afanywe nini yeye? Arogwe. Huyu mtoto labda hata kuwasha ile redio nyumbani hajui, labda hata kuweka TV awashe hajui, lakini zawashwa, yuawashiwa, yuwaekewa. Masikio hayawezi kuzuilika kusikia, na kitu kikisikia mara kwa mara mwisho chake wapi? Kwenye ubongo. Labda ni kule nyumbani yuamkuta na baba pia yuazi kariri. Baba na mama wana vitabu shekhe, wakiweka ile nyimbo hushindana kuandika ile mashairi, ili siku akiwa mahali kwenye sherehe hiyo nyimbo ikiwekwa aonekane yuko hadhir, yaimbwa watu waifuatiliza. Hata mimi pia naifanya nini? Naiimba. Mitandao iliyoko ni hiyo, matiktoko tulioko nao ni hayo. Aende huko katika TikTok ajichukue video, watu waimba. Hata mimi pia hii nyimbo naijua, naiimba, naifuatiliza mwanzo mpaka mwisho. Muislamu ndani ya Ramadhani hasikizi nyimbo.